I'm just a woman in love, a woman in love. Hey, I need a man who can treat me right and love me day and night.
Memrodi, salamu nafikiri unazo. Sema zimefika. Na kuna Ali ambaye anatusaidia. Teren teren. Ili nisiwe nikawa kesho nikafanya kipindi kibaya. Teren teren umgusie.
You make my heart go ten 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 ten. My head, my knees and toes. Ten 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 ten. You give me, you give me, you give me satisfaction. You give me, you give me love and affection.
Kazi ipo. Kazi ipo. NTV sasa ndo tunaanza hivi sasa. Sema kitu, lakini Samiri karibu sana na shukrani, wameshukuru sana kuweza
Asante sana, asante sana.
Asante, asante.
kuwafanyia hiyo kazi. Samir, karibu sana.
Anytime.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa salama salmin.
Niko shwari kabisa.
Vivian, napenda sana mwanzo mtindo wako wa mwaka 2017.
Naam. Asante. Nashukuru, asante sana.
Na wajua kawaida unaposema kwamba kuna mtu ana mtindo mpya, kuna kitu kimeweza kuchangia mtindo mpya.
Naam.
Sio? Nini imechangia hii look ambayo tunaiona?
Looks zangu for a while nimekuwa tu nikicheza nazo hivyo. I do short hair. Huwa silei nywele. And kujikubali tu na kujaribu.
Na kuweza kujaribu.
Naam.
Mara mwisho tukiachana uliniambia kwamba mwaka 2017 utakuwa mwaka ambao utajituma zaidi.
Naam.
Uliweza kuimba na Chameleone, wimbo ukaenda vizuri.
Naam.
Hivi sasa umeweza kwenda kutafuta Redsan, wimbo umeweza kuwa vizuri.
Naam.
Nini unalenga?
I think I just want ku cover a wider base kwa sababu najua Redsan na Chameleone ni artists ambao wamekuwa hapo kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kila mtu hata ukiuliza hapa chini kwa barabara, everyone knows who Redsan is, everyone knows who Chameleone is. Kwa hivyo it's just nataka kuspread mziki wangu further and further. Naam.
Na labda nikiuliza hapo katika kwa Chameleone, kuna msanii ambaye pande za Tanzania wanamuita Bob Junior.
Naam. Naam.
Bob Junior ni mmiliki wa Sharobaro Records. Diamond alianzia katika Sharobaro Records. Na hivi majuzi Bob Junior alikuwa amefanya kazi na Chameleone, alafu ikakuwa Chameleone haonekani katika video.
Naam. Naam.
Bob Junior alisema kwamba Chameleone anazingua. Labda nikuje kwa Vivian. Katika hiyo video yako hatujaona Chameleone.
Naam.
Ilikuwaje yupo kwenye video?
I think ilikuwa just a case of time sababu tulikuwa Uganda and that's where alirecord parts zake. And we were supposed to come here and shoot the video. Lakini akakuwa kuna mambo mengi sana na tukaona project already, yani iko na so much anticipation and we didn't have a lot of time. Kwa hivyo tuka choose ku work with what we had, and after all it was my song featuring him. Kwa hivyo uzito mkubwa ulikuwa kwangu.
Kwako mwenyewe.
Kwa hivyo hakuzingua.
Naam. Siwezi sema personally actually hakunisumbua at all, lakini sasa unajua upande wa management huwezi jua walielewana aje, lakini artist to artist tulikuwa tu tuko sawa.
Mlikuwa sawa? Na mlipiga piga ziara. Mwanzo nitakupa kongole na kazi hiyo ya Redsan, kazi nzuri nimeweza kuifuatilia na tutakuwa mtaweza kuiona kwa akiweza kufanya.
Naam. Asante.
Nilipiga ziara sehemu fulani na utaniwia radhi kwa hili. Nikakutana na mabinti wao wawili watatu. Kuzungumza kuhusu masuala ya muziki, mmoja anasema kwamba wewe ni mmoja ambao wanapenda sana kazi yako wa mabinti.
Naam.
Wanasema unaimba vizuri, umeweza kujibeba vizuri, unajua unataka nini. Lakini mmoja wao alikuwa anaisha kwamba ulimkosea wakati fulani. Na nitaliweka wazi kwamba alikutongoza ukamkataa.
Mabinti.
Binti, ushawahi kutongozwa na msichana ili tuliweka, manake yeye akukasirika kimziki, alisema kwamba alikutaka ukamkataa.
Ah, sijawahi tongozwa na binti. Not yet. Labda I'm waiting. I think it would be a very interesting experience, lakini kwa sasa bado.
Kwa hujawahi kupitia maishani mwako?
La, sijawahi tongozwa na binti.
Na labda katika kuna video ambaye unamjua Timi, msanii Timi.
Naam.
Kuna video pale ya Timi inaitwa nini ile? Ukianza unatokea pale.
Oh, Tricky Day.
Tricky ile.
Naam.
Wewe na Timi kuna kitu gani kati yenu wawili?
Ah, Timi sisi ni marafiki tu. Marafiki, we are the new generation of artists. Kwa hivyo huwa tunapatana sana katika events. Tuna record almost the same studios. You know, it's a very small circle.
World.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu kati yako unaweza sema mapenzi.
La.
Sasa hivi uko na mpenzi.
Ndio.
Kwa hivyo kama haungekuwa una mpenzi, Unamzungumziaje Timmy?
Kuna jamaa amekasirika huko anasema amen.
Ah, mwambia sijali, maisha hiyo.
Unazungumziaje Timmy? Anaweza kuwa boyfriend kama ungekuwa na mapenzi?
Okay, Timmy by the way hajawahi nitongoza.
Hajawahi kurusha mikiki.
Hajawahi, anapenda tu kucheka cheka, lakini
Kwa hivyo si mtu serious.
Kwa hiyo
sijui, labda ni mimi hana interest kwangu.
story ya Vivian na mapenzi mimi nikizungumzia nafikiri kipindi tutakimaliza. Maana nafikiri mimi ndo namjua zaidi Vivian kushinda Nimrod ambaye anafuatilia kutoka ule upande wa pili, lakini nafikiri kwamba kwa aliamua kwamba
Unajua nini Rashid, niambie, unajua nini hiyo? Unajua nini? Huh?
aliamua, maanake amekuwa na maisha magumu, ikija katika masuala ya mapenzi. Lakini tuje kwa leo nitayabana.
Haya.
Tuje katika swali moja. Uliniambia na kikao chetu cha mwisho kwamba uliniambia kwamba utaweza kujipanga kwamba uweze kuwa focus na muziki.
Naam. Naam.
Na uliniambia kwamba katika maisha yako uwezi, nataka kuweza kumjibu Samiri kwamba uwezi kuwa na uhusiano na mwanamuziki mwenzako.
Naam.
Nafikiri Samiri ukulijua hilo.
Ndio nimelijua sasa hivi, kwa hivyo
Kwa nini uliweza kusema hivyo?
Nadhani wasanii unajua wana mambo mengi sana. Na mimi ni msanii mimi mwenyewe, kwa hivyo najua maisha ambayo tunapitia and our everyday challenges and our everyday life. Kwa hivyo na feel inaweza kuwa too much pressure. For me na prefer kudate mtu ambaye yani anafanya labda biashara zake nini, lakini anaelewa the business that I'm in, kwa sababu pia hiyo ni shida ingine. Unajua nikishuka hapa Nation Center watu waanze kuitisha selfie na hujazoea, unajua unaweza niacha, na unajua kuachwa ni kitu mbaya sana.
Kwa ni kwamba ni kwa sababu tu ya kwamba yeye ni mwimbaji na wewe ni mwimbaji, kwa hiyo hutaki.
Na wanaita it will be too much pressure.
lakini katika dukuduku zetu kwenye mitandao ya kijamii chini ya carpet zinadai kwamba yule ambaye unatoka naye yuko kwenye industry ya media. Kweli ama uongo?
Pengine kidogo anafanya vitu vingi.
Kwa mfano?
Unamaanisha mwanahabari,
Ni mwanabiashara. Nafanya biashara.
mfanya biashara. Unajua kitu ambacho huwezi kujua, ambacho ndio nimekuambia kwamba tukizungumza mada ni mimi kwamba Vivian katika maisha yake wengi aliokuwa nao 75% wote ni wafanya biashara.
Naam.
Na wewe pia mfanyabiashara.
Hawezi kuwa na uhusiano na mtu ambaye anasema kwamba si mfanyi biashara. Kama anavutiwa sana na wafanya biashara, anaona kwamba ameweza kujipanga, anajielewa vizuri.
Hata mimi ni mfanyi biashara.
Na amezungumzia kuhusu changamoto Rashid.
Naam.
Katika changamoto ambazo unazipitia, kuna watu wamekuwa wakisema kwamba wasanii hasa wa kike kuna changamoto wanapitia katika labda kupata airplay, kuna labda zile naweza sema favors kutoka kwa DJs ama presenters.
Naam. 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 Naam.
Vitu kama hivyo vimesha kutokea ukakutana na presenter ama DJ na kutisha favor before acheze muziki wako?
Sijawahi, nadhani nimekuwa lucky sana because sijawahi pitia hizo challenges. I think kwa sababu ya where I started, and I started from a studio label ambayo ilikuwa inajulikana na ambaye once they sent the music out, watu walicheza huo mziki. So sijawahi kuwa na one-on-one contact sana na watu wa media. But now vile ambavyo nimegrow kwa industry, sasa nimeweza kumeet watu wengi sasa kama Samir Brai, Rashid na wanahabari wengi na DJs na amjaniomba favors.
Na si hatujaomba favor, sisi twafanya kazi tu, ile iwekwe wazi, iwekwe wazi, hatujaomba favor.
Ni vizuri iwekwe wazi. Yeah.
Lakini tuje iweke wazi ile.
Hawajawahi niomba favor hawa.
Tuje katika swala la huyu Redsan. Redsan ni msanii mmoja mtajika, watu ambao wameweza mapioneer wa muziki.
Naam. Naam.
Ilikuwaje kwako wewe kuweza kumpata mpaka kuweza kuimba pamoja? Maanake kuna wengi wanatamani sana kuweza kufanya kazi na Redsan.
Naam. Naam. Redsan ni msanii ambaye anaheshimika sana. For me, even my working experience naye, he's one of the most, most talented artists tutawahi kuwa naye Kenya. And he deserves a lot of respect for that because hata ukiangalia jinsi ambavyo anafanya mziki wake, watu wengi hawajaweza kufanya hivyo, and anakuwa appreciated Africa wide, even globally. Kwa hivyo tulimeet studio Main Switch because pia yeye kuna project ambazo anarecord huko, na akasikia huu wimbo wangu, nilikuwa nimerecord part yangu, and he liked the song and he did his part. Naam.
Na katika Redsan, Jaguar, Chameleone, wasanii watatu, umekuwa very lucky kufanya kazi na kati yao wasanii watatu, yupi ulikuwa na wakati mgumu kufanya naye kazi katika studio?
Naam. Kabisa, kabisa, nashukuru Mungu sana. Naam.
Kati ya Redsan, Jaguar na Chameleone. Kidogo yani yule ambaye kiasi ilikuwa ngumu, kile sile kwa ubaya, lakini kilikuwa Kiasi alikuwa
Sumbua tu kidogo, sio kwa ubaya, lakini
Of course the biggest support ambaye nimepata ni wasanii ambao niko nao hapa in the country, the Kenyan artists, Jaguar na Redsan. Of course that's easier because hata kukutana, kuonana ni rahisi. Siwezi sema Chameleone ilikuwa ngumu as such kwa sababu I was there, nilikuwa naye studio akirecord na alikuwa very keen, hakutaka kufanya makosa, alirudia mara mingi, unajua, kuhakikisha tu yani anafanya kazi nzuri. Na nadhani that's the bottom line. Unajua mtu akifanya kazi nzuri then inamaanisha anaheshimu kazi yako. Naam.
Na heshimu za growth mara mbili watu wanazungumza.
Naam.
Kuna wale ambao waweza kuona katika muziki wako wanasema kwamba umeweza kuenukia kimziki.
Aha.
Kimziki safi.
Nashukuru. Aha.
Kimuonekano pia growth.
Mia mia.
Ah, kimuonekano.
Mambo ya kawaida ama kuna vitu ambavyo
Vitu kama gani? Kivipi yani sijakuelewa.
yani muonekano wako waliokuona unapoanzia mpaka sasa hivi pia unaona kwamba umekuwa kimuonekano wako. Umeelewa? Kiumbile na kadhalika.
Branding.
Kiumbile nazungumza kiumbile.
Oh,
Kila kitu
Huwa zungumzi branding.
kiumbile nazungumzia hivyo.
oh, ah, nimemwelewa, nimemsoma.
Kuna growth mara mbili ya mashabiki. Wanasema Vivian ametoka mahali anatia bidii zaidi na pia kiumbile ameweza. Swali tu kwa mashabiki waweze kujua ni mambo ya bidii zake Mwenyezi Mungu ama kuna kitu tofauti?
Unajua miaka zinazidi kusonga and nimekuwa 3 years kwenye mziki. Kwa hivyo of course as a woman pia nime grow.
Umegrow. Katika sasa hivi katika industry kuna wasanii wengi sana wa kike. Rashid.
Leo ni Nimrod ndio ananielekeza hichi kipindi.
Rashid, katika industry ya Kenya na East Africa, haswa tuzungumzie Kenya, kuna wasanii wengi wa kike.
Naam. Naam.
Ni msanii mgani ukimwangalia hivi? Not anakupia changamoto, yani unamuona kama threat. Not as a threat, but anafanya vizuri. Ni msanii mgani wa kike?
Nadhani at the moment naweza appreciate all the female artists ambao wamekuwa because wameweza kutufungulia njia sana, unaona, because most of them wamewin MTV Awards, the likes of Wahu and Amani and all
Naam.
Yeah.
that. So I really appreciate them. We talk occasionally, we are good friends. Lakini kwa wasanii wa sasa nasema I think wasanii wengi wa kike sasa ndio wanajaribu kujitokeza.
Kwa mfano kina nani?
Wow.
You don't have your, like
Sina mtu ambaye na feel that tuko in the same path,
Una mtu. Naam. Lakini wote na respect kazi zao.
lakini nawaheshimu na respect kazi zao.
Hii kamera 7 kabla tuweze kuimba wimbo wa Redsan, maana nasema kama muda unasonga.
Naam.
Ni vizuri mtu kuweza kujivunia kile ambacho ni chake.
Naam.
Kama vile ambavyo mimi najivunia wimbo wa Redsan na Vivian, maana ni mzuri.
Naam.
Unaweza kujivunia boyfriend naye ukaweza kumpa shout out kwa
Asante. Boyfriend. Boyfriend.
Wewe unampenda pale.
Ah, nampenda sana, nampenda sana boyfriend yangu, amenisupport sana.
na mimi nakwambia, na sikiza Vivian, na sikiza ngoja. Nimekuambia utaje boyfriend, unaniambia boyfriends. Mimi nakwambia boyfriend.
Sijasema boyfriends jamani, nimesema boyfriend ni mmoja.
Anajua anatazama.
Natazama.
Aitwa
Mtamjua tu very soon. Very
Anaitwa
Veris.
very soon actually.
Kitu ambacho tuko sure nacho ni kwamba ni mfanya biashara.
mwambie.
Ni mfanyi biashara.
Mwambie.
Sema kitu nafikiri kwamba Samir tuseme shukran sana kwa leo.
Alafu umesema Samir. Vivian anajua Sam, lakini malizia.
Twende kwa nikukabidhi tuweze kufanya wimbo wa Redsan.
Asante sana Rashid.
Tukushukuru sana Vivian. Keep it up.
Ndawasema nyinyi.
Tia bidii.
Asanti, lakini ndawasema.
Mseme Rashid.
Na ujue leo kwa mara ya kwanza kipindi cha NTV Sasa mwelekezi alikuwa nani? Nimrod Taabu. Na si kawaida yake.
Nataka selfie pia.
Unataka sisi mke vipi?
Jamani tuamke sote.
Utatuonyesha vile.
Redsan mnaweza exchange hizo lines, anaimba first verse no.
Aha. Ah, itakuwa kazi.
Jaribu tu.
Yeah.
Tutajaribu.
Bana, wazidi kutufuatilia kwenye mitandao, si ndio?
Naam.
Mitandao yako ya kijamii Instagram.
Yangu ni Instagram @VivianKE. Mnaweza ni tag once you do your small videos, unaweza ni tag for attention. Alafu Facebook Vivian Kenya, Twitter @VivianKenya.
Yeah.
Mimi pia unaweza.